Nao furaha mbele zenu na mbele za Mungu.
Amen.
Nimlete mtumishi wa Mungu, askofu wetu, baba yetu Dunstan Maboya, aite maneno ya uzima. Nisikie makofi ya shangwe, nisikie vigelegele.
Oh, mwamba, mwamba, oh, mwamba, oh, mwamba, mwamba ni nani?
Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu,
Hallelujah. Mwamba jamani, hallelujah. Mwamba maishani, hallelujah.
mwamba ni Yesu,
Mwamba ni Yesu.
Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Shiloh! Amen, amen. Amen. Chukua kiti chako cha muujiza. Mungu wetu ni mwema. Haleluya. Wangapi wamemsikiza mwalimu vizuri sana? Mpe tena Mungu makofi. Haleluya. Katika kipindi hiki tunahitaji sana huduma ya ualimu. Kabla sijazungumza ninataka kuzungumza, labda nizungumzie huduma ya ualimu, jinsi ambavyo inavyohitajika katika kanisa leo. Yesu Kristo alipotoka hapa duniani, alipopaa, alitoa huduma tano. Na katika huduma tano alizokuwa amezitoa akaanza kuzitaja. Kwanza ni mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Sasa wengi wetu kwa kuangalia namba, kwa sababu penye vitu vitano lazima kimoja kitangulie. Sijui unanielewa hapo? Na ndio sababu nakuta kwamba watu wengi sasa, kwa sababu ya bumbuazi la moyo, wamesema huduma ya kwanza ni mitume, yani mitume ndio namba nini? Moja. Alafu namba mbili manabii, namba tatu wainjilisti, namba nne wachungaji, alafu wa mwisho walimu. Wakati tunaelewa fika, pasipo mwalimu hawezi kupatikana mtume, hawezi kupatikana nabii, na hawezi kupatikana mchungaji. Ndio maana watu wenye akili walipomwendea Yesu Kristo hawakusema Masihi. Nicodemus alikwenda kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye elimu, akasema ya kwamba ninajua wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu. Maana ile elimu alikuwa anaitoa ilimvuruga Nicodemus, iliwavuruga makuhani. Nafikiri bado hamjanielewa nasema nini. Ninapozungumza hivi kwa mitume na manabii wanaweza kupata maudhi kidogo, kwa sababu ni jambo ambalo wamelichukulia kwa tofauti kidogo. Na siku hizi utume, unabii imekuwa kama cheo fulani, cheo. Yaani kama utambulisho. Ni sasa mtu anapoingia mwanajeshi, anapokwenda kwenye sehemu fulani, kwenye kambi, anasema mimi ni Colonel so and so, mimi ni jenerali. Basi unakuta watu wote wanapiga saluti. Sasa mchezo huo umeingia huku, utabuma. Sema amina. Utabuma. Yaani hii nataka nikuweke uzito kwenye ualimu. Amen. Sasa katika hizi huduma tano zote hizi, alafu cha kushukuru Mungu sasa. Na Yesu mwenyewe pamoja na kumbamiza huduma zote tano, sema amina, hakujitambulisha kama mtume, hakujitambulisha kama mwinjilisti, hakujitambulisha kama yeye ni nini, ni nabii. Alijitambulisha tu, mimi ni mchungaji mwema. Hiyo ndio mimi Biblia yangu inasema, inatambulisha hivi. Ni Biblia inasema, manabii wanasema ndio nabii ajaye kwa jina la nani? La Bwana, kwa maana alitabiriwa. Na wala hakujisema yeye ni mwinjilisti, no, ni sisi tumemwita yeye ni mwinjilisti baada ya kuhubiri watu 5,000 na akawapa na chakula. Lakini wainjilisti wa leo unapiga unachukua mbegu, yule aligawa.
We bana, hii mambo makali haya, mapanga unanipata hapo? Mungu anatafuta wainjilisti kama Kristo, sema amina, ambao watasimama wanaipiga injili, alafu watu wanakusanyika, sema amina, alafu anawapa na chakula. Yaani anaamuru watu wanatoa vyakula. Bado hatujafika. Ndio maana huwa anasemaga kwamba hii injili tunaokwenda tunafurahishana sisi, lakini viwango viko nini chini. Lakini kwa sababu wote ni mamuma, ndio maana tunasema tuko juu, sema amina. Ukitafakari sana hii kazi ni nzito sana. Yeye Yesu akatamka, mimi ni mchungaji mwema, na akatoa sifa za mchungaji, hutoa uhai wake kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Yaani yuko tayari kuwa empty for the sake of the church. Na hao ni wachache, sema amina. Hao ni nini? Ni wachache. Mna bahati, mna mama Mgeta na timu yake hapa. Bwana sio sana, hata makofi hampigi. Mimi nikizungumza na kueleza kitu ambacho kilicho, sema amina. Kwa sababu sitafuti sifa, sitafuti kitu chochote. Mimi natengeneza credit mbinguni. Na hivi Mungu ananiambia, Maboya, nimekuona hapo, nitakushtua sehemu. Sema amina. Kwa sababu yeye anasimamia kweli. Ukisimama kweli. Sasa huduma ya ualimu ni moja ya huduma kubwa sana, lakini imekuwa adimu sana katika nchi yetu. Adimu sana. Sisi tunapenda tu huduma ya kiinjilisti, kutiwa moyo. Ndio maana wakati mwingine unampigia mtu simu, mtumishi, nipe neno, na anakariri tu, niko pamoja nawe, utakuwa kichwa. Oh, haleluya. Usome Biblia, utaumizwa. Utaumizwa. Sema amina. Ni afadhali ujifungulie mwenyewe Biblia tu, kwa sababu katika watumishi wanaozunguka kuna feki, kuna original na kuna photocopy. Alafu kuna sasa huwezi hujui kama ukutana na photocopy au feki au nini. Na Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao, yaani mtawatambua kwa tabia, sio maneno, sio maneno. Mtawatambua kwa nini? Kwa tabia. Na kila mtumishi anatakiwa asimame kwenye zamu nini? Zamu yake. Yohana Mbatizaji yeye alipangiwa zamu yake ni nyikani tu, na akapewa chakula nzige na nini na asali, akapewa na meni. Na wewe usiende kula kwenye nyumba ya mtu kabla hujajua Mungu amekuelekeza ule nini. Sema amina. Kuna hatari ya kula chakula ambacho hukuamriwa. Maana kuna siku alihama yule kule, alikuja mjini. Alipofika mjini kwa Herodi akala mahambaga, pizza, ubwabwa wa nazi. Na kawaida mhubiri akishakula tu nabii ambaye amekubalika na Mungu, acha wafeki. Original prophet akila chakula cha mtu lazima atabiri, na utabiri wake ni original. Lakini wewe umewakusanya ambao wanakula tu wamaliza na hakuna picha. Sijui unaelewa bwana. Mimi nataka nifungue akili yako uwe na hasira za kiroho. Sema amina. Hasira za kiroho. Hata kama mtu ametambulisha nimehubiri nchi 100, nchi ngapi, hizo ni za kwake yeye na familia yake. Mimi naitaka mbingu. Sema amina. Yaani naitaka nini? Mbingu. Nimehubiri miaka 200, haisaidii kwangu mimi. Amen. Mimi nataka mbingu iseme na mimi. Sasa Yohana aliambiwa bana, chakula chako kitakuwa nzige na asali, na akaambiwa mpaka mavazi ya kuvaa. Mavazi ya kuvaa. Hakuruhusiwa kwenda Karume, sema amina. Mavazi ya kuvaa akaambiwa. Unafahamu tatizo moja, sisi wakati mwingine hatuko serious na maandiko kwa sababu hatuyajui. Na hata Mungu naye anasema mwapotea kwa sababu hamuyajui nini? Maandiko. Ndio hizi vurugu zinazotokea hapa. Watu wengi maandiko hawayajui. Na uzuri Mungu amesema mwapotea kwa sababu hamuyajui nini? Maandiko. Sasa huyu Yohana akawekwa wapi huko? Nyikani. Akatoka siku moja akaja town, akapiga chakula kizuri, akatabiri. Na unabii wake ulikuwa ni accurate. Akampa ule unabii ulimuuzi sana mke wa Herod.
Maana inaonekana Herod alielekea kama anataka kufanya nini? Kubadilika. Mke wa Herod ilimvuruga kichwa. Ni kama wewe shoga yako yule, sema amina. Anauelewa ukweli wote na anataka kubadilika na aweze kusupport kazi ya Mungu, lakini wapambe wanamfuata uani, usiende. Haya mambo tutaelewa juu huko. We kama una akili usisikilize mpambe, sema amina. Angalia nafsi yako inasema nini. Kwa maana watu wengi wanavurugwa na nini? Na wapambe. Hata huyu mtoto wa Herod, yule binti ambaye baba yake alitaka kumpa mali ya kutosha, sema amina, aliharibiwa na mama yake. Na ndio maana hatukuona historia yake tena kutokea. Na inawezekana angesema nataka nusu ya nchi, angekuweko kwenye historia ya utawala. Yesu anaposema anataka kunifuata, anibebe msalaba wake, ana mengi. Msalaba hauna mateso tu, ndio hiyo hatima ambayo mtumishi ameizungumzia. Na ili uweze kufanikiwa, be yourself, yani uwe jinsi ulivyo wewe, mkataba wako na Mungu. Hata huyo mpambe anayekusumbua wewe, wakati unamkiri Yesu alikuwepo, yanayekusibu alikuwepo. Hapo hapo kitandani hayo masaa 8 yote unaolala kuanzia saa 2 mpaka saa 12 asubuhi, unagaragara mwenyewe tu, unawaza ya kesho. Huyo mpambe yupo, lakini yuko Kristo mfalme. Amen. Sasa huduma ya ualimu ni huduma adimu mno. Ni huduma nini? Adimu mno. Hapo ni sawasawa na kile chakula unaenda pengine Mlimani City hapo, wanaya majiko ya kisasa yanaita microwave, yanaingiza tu nywi, anatoa hamburger na kutoa. Umenielewa? Anatoa, unaona nini? Vyakula vile kwanza havinaga afya. Chakula chenye afya ni kile atakachopika mama yako, sema amina. Matembele, mchunga na nini. Na ukifanya mchezo mpaka daktari akwambie, sema amina. Lakini watoto wetu vichips, chips kuku, mara chocolate, mara ice cream wanakwenda nazo hivi. Yakikuzidi daktari anakuambia bana, sikiliza, unahitaji matembele kidogo, alafu unahitaji. Mtu mzima umesoma mpaka unaelekezwa kula matembele. Ndio hapo sasa huduma hizi za uinjilisti hizi ni sawasawa na hiyo mikate hiyo na ice cream inanoga. Oh, haleluya, unakwenda kuinuka. Tatizo lako hilo, Yesu ameingilia kati, adui yako atakufa. Kumbe adui yako binamu yako, utazika mwenyewe, sema amina. Utazika mwenyewe. Maana kabla hujawaombea kufa maadui zako, angalia kuna ndugu yako yuko kwenye mstari huo. Usilete mauti kwenye familia, sema amina. Wewe umebaki unachinja tu, unachinja huyo adui na mkata kichwa na mvirigisha, kumbe kwenye listi kuna dada yako. Ndio maana wanayojua maandiko huwa wanasema waombeeni adui zenu, wabarikini wanaowaudhi. Kwa maana inawezekana kuna mtoto wa dada yako yuko hapo, sema amina. Ujanja lazima uyaelewe nini? Maandiko. Mwapotea hamyajui nini? Maandiko. Wewe unatoka tu, sijui umeenda Segerea, sijui umeenda wapi, umekutana na mtu jamaa anakuambia kuna nabii ana nguvu kweli. Ha, kilo ngapi hizo nguvu? Nieleze hiyo kilo ulioipima ya nguvu. Kilo ngapi ambayo umepima? Hayo ni maneno tu ya upambe, sema amina. Mtu mwenye nguvu ni yule ambaye moyo wake ni safi. Akiamka asubuhi kwanza anakoga, sema amina. Alafu anajipaka mafuta, anaingia chumba cha ndani na wala si mbea, sema amina. Huyo ndiye mwenye nguvu kwa sababu anaelewa anakokwenda. Ijapokuwa anajijenga kwa shida, lakini mafuriko yakija atasimama. Usijaribu kuangalia mambo ya pembeni, no, iko kazi inayokwenda mbele. Ndio maana hata wengine naambia mtu anapewa tu degree ya heshima heshima, ngoma itakuja kwenye kuandika, sema amina.
Haya, nimewaudhi, ampige makofi, ameudhi. Sasa na mimi namuomba Mungu katika Shilo hii huduma ya ualimu ichukue nafasi kubwa kuliko zote. Yaani tunataka mtu akitoka hapa apate majibu ya ndoa yake. Mtu akitoka hapa apate majibu ya kazi zake, biashara zake, apate majibu. Na ni huduma ya ualimu ndio itakuchomoa sehemu, itakuleta sehemu na kupeleka sehemu. Amen. Huduma ya ualimu itakufundisha jinsi ya kuishi na watoto wako. Tena itakufundisha jinsi ya kuamka asubuhi na mapema na kufanya mambo muhimu. Wainjilisti ninawapenda sana kwa sababu wao wana ile inaitwa hamsha hamsha. Nataka nikupake upako wa kufukua hela zilizofichwa na wachawi. Basi unaona kila mmoja anangojea namna hii. Anangojea. Wewe nakwambia hiyo ingekuwa na nguvu Bagamoyo ingeongoza mwanangu. Mimi nachojua utajiri wa mwenye haki utadumu nini? Usio haki hautadumu. Alafu anasema usikasirike unapomwona mwovu ameinuka, kwa maana atakatika ghafla. Sijui atakatika ghafla. Wewe nenda mwendo wako mdogo mdogo. Leo hii umezaa watoto wako, watoto wenyewe wamefatana fatana, huyu mmoja ana miaka 2, mwingine ndio ana mwaka mmoja, mwingine yuko tumboni hajatoka. Alafu watu wanajaribu kusema huyu mama yuko hivi hivi na hivi. Usisikilize maneno yao, angalia miaka 30 inayokuja. Endelea wale matembele nini, baada ya miaka 30 hao hao wanaokusema watasema umewahi. Sema amina. Watakapoona matoto yako lile la miaka 33 linakuja na gari yake, miaka 31 limekuja, afu ile lilikuwa tumboni lile limekuja na air, na basi lake. Sema amina. Ndio utaona wote wanachungulia pembeni. Tatizo wewe uangalii mbele, unaangalia maneno yatakushinda mwanangu, yatakushinda, yatakushinda. Wewe unaangalia mbele. Ndio hapo mwalimu alipokuwa anagusia juu ya mambo ya hatima. Tunasoma tu habari za Yusufu, amekaa mbele, unasikia na nyimbo nataka niwe kama Yusufu, alikopita unakuweza. Manake Yusufu kwanza alichukiwa na ndugu waliozaliwa tumbo moja. Wewe umechukiwa na jirani yako, sio tumbo moja, yanakusumbua nini? Eti huyu nilikuwa naomba naye ananichukia, mimi nasikia vibaya. Wewe ovyo sana. Yusufu alisumbuliwa na watu waliotoka kwenye kiuno nini kimoja, lakini bado kijana alikuwa yuko calm. Sema amina. Wanamuuza, wanamnyang'anya nguo, alikuwa ametulia, asemi neno. Yeye alikuwa anaangalia ndoto aliyokuwa nayo. Hii maana pale kwao pale alikuwa anajua hapo ndoto haitatokea. Asiye naelewa udhaifu wa baba yake na nini na ujanja wa baba yake wote anauelewa, jinsi alivyocheza na mama zao anaelewa. Sema amina. Akajua hapa mimi ndoto haipo, lakini kuna sehemu alivyoona sukuma anasema maybe, sema amina. Akaondoka mpaka akaingia kwenye nyumba ya Potifa, sema amina. Akapatwa na jaribu ambalo wewe limekushinda, sema amina. Unasema unafahamu sisi ni wanadamu, lakini Yusufu alishinda, sema amina. Yaani kabisa pilau kawekewa kwenye meza, akasema sili hii, sili pilau, sema amina. Yeah, akitu wewe umeshindwa, unasema wewe unafahamu sisi ni wanadamu kama kawaida tu, hata Mungu anajua. Huhara pa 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 pa. Yusufu alikimbia kwa sababu alikuwa anaelewa. Ukiona jitu linadondoka dondoka ovyo tu kichwani humu zilo, ana ndoto. Ndoto. Yusufu alitimua mbio. Alikuwa anasema siwezi kuyaasi maono makuu namna hii. Na ukumbuke ya kwamba wewe amekushinda tena huyo mtu wiki mbili tumekaa naye. Yule amekaa na mke wa Potifa muda, anatandika, anakwenda hivi chumbani, anarekebisha kila kitu, anafua nguo nini zote, mama anakwenda hivi na hivi. Kama ni chemistry ilikuwa imeshaingia, sema amina. Maana uwezo ukalala na mtu mpaka mmezoeana. Lakini pamoja na hayo Yusufu alifanya nini? Alitimua, sema amina. Akapewa kesi ya uongo, alafu bado likatulia, sema amina. We ujanja huo una, ndio maana kwanza inabidi utubu, kwa maana umeshindwa kushika amri 10 za Mungu.
Umeona ngoma hiyo? Tuelezane ukweli kwenye Shilo hii, sema amina. Hii hakuna, mimi naweza nikakuonea huruma, lakini mbingu haiwezi. Mungu anataka nguvu ambayo amekupatia uitunze kwa miaka mingi. Binti, kama umepata ile prophetic grace ya kutabiri, usiishie tu kwenye nyimbo. No, sema nitaitunza nguvu hii kwa Shilo 20 zinazokuja. Mimi sintaachia katikati. Mama, ndivyo ilivyo. Hata vijana leo unakuta ana upako mwaka huu, mwaka kesho. Umesikia bana? Unakuta mtu anatembea na prophetic na anaona maono yote ya nini? Ya mbinguni. Kesho kutwa vipi? Mimi kipawa kimekwisha, wananionea wivu. We wivu si ndio unakusukuma mbele? Maana Mungu anasema atakubariki mbele ya maadui zako. Sasa kama maadui wapo, si ndio umshukuru Mungu? Ndio kipindi changu cha kuinuliwa. Wewe ni ovyo sana, huyajui maandiko, na ndio sababu umekaa mtu wa kunung'unika. Na hii ni kwa sababu ya ukosefu wa kutokujua maandiko. Mimi huwa naonaga tabu sana, unakutana na Mkristo eti amefika nyumbani, ametoka kazini, alafu anafungua namba 5. Ule ni uhuni, sema amina. Utafunguaje? Eti nataka 10 mstari wa 6. No, hatuendi hivyo. Sisi tunamjua Mungu. Hiyo tuachie watoto wa chekechea, sema amina. Lakini kwetu sisi tunaangalia maandiko yanasema nini. Kwa nini nasema hivi? Ninamwomba Mungu kwa ajili yako uitunze nguvu yake kwa miaka mingi. Na Yesu aliwaambia wale wanafunzi wake, je, nikirudi nitaikuta nini? Imani. Nikirudi nitaikuta imani. Maana alijua kuna watu watachanganyikiwa katikati hapo. Wataachia kwa njia za aina mbalimbali tu. Lakini sisi wengi inatushinda sana pale aliposhinda nani? Yusufu. Na Mungu ili akuamini, sema amina, lazima kuna jaribu na kuna mtihani. Unataka Mungu akuamini kwa kubwa, sema amina, basi ruka mtihani unaoeleweka. Mtihani unao nini? Eleweka. Na usimchukue Mungu kama binamu yako. Usichukue hivyo. Yeye huwa anaangalia sana. Kwa nini tunahitaji huduma ya ualimu? Bishop, katika conference hii ualimu uchukue nafasi ya nini? Ya juu sana. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anajua nguvu hiyo. Aliwafundisha wanafunzi 11, 12, na mmoja alichomoka katikati. 12 walikuwepo, mmoja akafanya nini? Lakini kutokana na wale 11, leo hii dunia yote imefanya nini? Imeelewa, kwa sababu aliwa ground, aliwatengeneza wakawa vizuri kabisa. Sasa leo unakutana na mtu anakuambia, bana, mimi naona mtu yule anipende hivi hivi na hivi. Hakupendi kivipi? Mko wangapi? Tena unapokuwa kwenye kanisa ni hatari, kwa sababu kama Yesu alichagua wenyewe watu 12 na Yuda alikuwepo. Ina maana mkiwa watu 48 kuna Yuda 4. Mkiwa watu 480 ni Yuda 48, ni kanisa ndani ya kanisa. Ukielewa vitu kama hivyo, unaona ni vitu vya kawaida tu. Alafu hata ukimwona mtu mwingine anazungumza vitu vya tofauti, usimwite pepo, anahitaji elimu. Anahitaji nini? Elimu. Ni elimu tu, sema amina. Kama sisi wengine hata tukimwona mtu ameanguka kwenye zinaa, hatuiti pepo, anahitaji mafundisho. Ndio sifa ya walimu. Mwinjilisti akiona mtu ameanguka kwenye zinaa, kuna pepo la uzinzi limesimama madirishani, tunaling'oa, nyunyiza damu, damu, damu. Lakini mwalimu anasema hapana, these people they need teaching. Wanahitaji nini? Mafundisho. Wanahitaji mafundisho. Umeona uzuri wa mwalimu hapo? Mwalimu hata akikuona unapiga mke wako haiti pepo. Unahitaji nini? Mafundisho tu. Na mwanaume yeyote ambaye analielewa neno la Mungu aliyefundishwa hawezi kupiga mke. Hawezi. Na usije ukajificha kwenye kunena kwa lugha huro bo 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 bo. Kunena kwa lugha hiyo sio license wewe unaenda mbinguni.
Yule amekuja kutusaidia sisi udhaifu nini wetu, hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Sasa kwangu mimi wewe ukija usinene kwa lugha, mimi nataka unionyeshe tabia njema ulio nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, kwa sababu unaponena kwa lugha na ushiki amri 10 za Mungu, maana unaponena kwa lugha, Biblia inasema kwamba akili zetu hazina nini? Matunda. Hiyo ni Wakorinto, mnaelewa maneno Korinto kwanza. Anenaye kwa lugha aseme na watu, usema na nani? Kwa Mungu, maana hakuna sikiaye. Anena mambo ya siri. Sasa mimi naweza nikaa nakazana hapo huro bokotoraba, kumbe roho analalamika, bana Mungu mpe nafasi nyingine Maboya. Jana alichafua hali ya hewa. Jana alifanya nini? Alichafua. Lakini kwa sababu hiyo lugha imekuwa kama Kiarabu hatuelewi. Sema amina. Wewe unasema ndivyo. Naomba tutengeneze hali ya hewa. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wataiheshimu huduma ya ualimu? Utaiheshimu? Sasa huduma ya ualimu ina tabia moja, sema amina. Huwa haitaki uje mikono mitupu. Huwa inataka, alafu haitaki uje na karatasi. Unatakiwa uje na kitabu. Alafu unachukua ile mistari yote inayoandikwa. Alafu ukirudi nyumbani unairudia upya. Lakini ya uinjilisti huhitaji kitabu, si unataka kunyanyuliwa tu. Maana mwinjilisti akisimama, hata kama ni wewe ni mtakatifu, atahakikisha anakupeleka sala ya toba. Maanake ataita, atamaliza mahubiri yake yote, akishamaliza haleluya, nataka niombe, njoo mbele nikusaidie. Wewe watu wote wamekaa kimya. Naona kuna mtu, naona jeneza. Naona jeneza. Kila mmoja anaogopa kufa, unaona wanafanya nini? Wakwenda pe. Wewe kwa nini unataka kutishwa kila wakati? Shilo hii inakwenda kutufungua. Shilo hii inakwenda kutuweka huru. Shilo hii inakwenda kutupandisha juu. Mtu mmoja aseme Shilo. Utaipenda huduma ya walimu? Mimi nimeona hata mtumishi wa Mungu alipoongea anakwenda taratibu sana. Masomo kama haya yanatakiwa yapelekwe kwa senior people. Lakini wewe una bahati, umepewa mapema. Sema amina. Mungu wa Israeli akakupe wepesi. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu aweze kukusaidia katika yote. Ndio maana ninaomba neema ya Mungu iwe juu yako. Uko tayari kupokea muujiza? Wangapi wataheshimu huduma ya walimu? Uko tayari kesho kuja na mtu mwingine na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vyema? Mpe Bwana Mungu makofi. Haleluya. Siku la kesho kutakuwa na mambo makubwa sana katika hili somo.